E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, siku ya jana niliweza kukusogezea sakata la Maulid Kitenge pamoja na Mange Kimambi. Sasa ni kwamba Maulid Kitenge ameweza kujibu sakata ambalo Mange Kimambi aliweza kulianika kwamba bwana Maulid Kitenge pamoja na kuna mwanamke ambaye Maulid Kitenge bwana alikuwa amemuoa ambaye anakaa Marekani anaitwa Debora, kwamba Maulid Kitenge mtapeli yule mwanamke kimapenzi na akawa anachukua pesa zake miamala zote Mange Kimambi akazionesha, lakini pia cheti cha ndoa yao Maulid Kitenge pamoja na huyo Debora akaonesha, lakini pia barua ambayo huyu Debora aliituma immigration pamoja na ubalozi wa Tanzania Marekani, nadhani kitu kama hicho. Unaona bwana. Kwa hiyo aliweza kuandika vitu vingi sana, lakini kitu kikubwa ilikuwa ni kwamba Debora ametapeliwa na Maulid Kitenge. Sasa Maulid Kitenge bwana ameamua kujibu hilo kwa kuposti kwanza, hii ni video ya huyu Debora akielezea kwamba Mange Kimambi yeye hizo taarifa akazipata wapi, kwa sababu Maulid Kitenge maana yake aliamini kwamba huyu Debora ndo alipeleka hizo taarifa kwa Mange Kimambi, lakini Debora ameweza kukataa kwamba hakupeleka yeye hizo taarifa kwa Mange Kimambi. Ni mwanamke ambaye anajitambua, amesoma, anajua hawezi kukaa na kumchafua mtu kwenye mitandao ya kijamii kwa kupeleka taarifa. Ana pesa zake, hawezi kutamani pesa za mtu mwingine. Tumsikilize hapa Debora akizungumza.
Habari zenu Watanzania wenzangu, mi naitwa Deborah, mmeona kwenye mitandao leo, nadhani labda nimekuwa popular leo. Anyway, nataka tu niweke wazi, very clear, wazi kuhusu haya mnayaona personal. Mimi kama Deborah sijapeleka habari yoyote kwa Mange, sijauza habari yoyote. Wale mnaonitupia mabomu kwamba ninapenda pesa, nimechukua pesa, sijachukua kumi kumi, sijachukua, sijauza habari, na mimi sio muuza habari, sio mtu wa mitandao, sio mtu wa udaku. Watu wana personal issues, tunadili nazo wenyewe personal issues. Kwa hiyo hizi habari mnazoziona ni Mange mwenyewe, kama anapiga atajua mwenyewe amepiga watu amezipata wapi. Siwezi kumzuia, siwezi kumzuia kutafuta habari, hiyo ni kazi yake na shughuli zake, lakini siko hapa kumdhalilisha Maulid Kitenge, siko hapa kumdhalilisha. Siwezi kupeleka mtandaoni kitu kama kile kujizalilisha personal pia mimi. Kwa hiyo issue inakuja kwamba mtu unafanya kitu gani kama hicho kudhalilisha mtu. Yule mtu ana familia, huyu mtu ana watoto, watoto wake wamewekwa kwenye peji, watoto wake wamezungushwa, mtoto wangu amewekwa. Kwa kweli kitu ambacho kitendo ambacho mimi sijakipenda personal, sijakisupport na I don't support it. Watu wana personal issues, let's deal with our own personal issues. But mtu huwezi kumchukua mtu unamweka kwenye mtandao bila idhini yake, unampost kwenye Instagram bila idhini ya mtu, hajakuruhusu. Tuna wazazi, tuna familia. Sasa hivi familia zetu zinatishiwa, familia yangu inatishiwa, sijui na watu gani, matisho, mambo ya ajabu. Mimi nitakaa hapa nifurahie kuliko na familia yangu inaishi kwa vitisho? Sio jambo zuri. Kila mtu ana feelings, kila mtu ana familia, kila mtu ana vitu vinamuuma. Kama ni mambo ya kudhalilishana, basi ningekuletea mimi, ningepeleka mimi mwenyewe kumdhalilisha, sijapeleka. Kwa hiyo naomba hili swali liwekwe very clear, lieleweke. Sio mimi, sio mtu wa kuongea kwenye mtandao, lakini nimejisikia kuja kuongea kwa sababu ninapata accusation nyingi kwamba kwa nini unafanya kitu kama hiki. Sio mimi, sijafanya nini, amini ataniamini, asiamini ataamini. Siwezi kufanya kitu kama hicho. I'm an educated woman, I'm very smart woman. I cannot do something like that. Kwa nini? Kwa lipi? Kwa pesa gani? I have my own money. Sihitaji pesa ya mtu. Kwa hiyo issue kama hizi zinajua zinatokea, lakini nimewiwa kuja kuongea ukweli. Huo ndio ukweli. Kama kuna mtu ana issue Mange, you can reach to me. Nimejaribu kukureach kukwambia Mange, toa posti zangu, sitaki posti zangu bila idhini yangu. Nimekureach, I reach to you but you didn't do it. Lakini Sasa hivi mimi ninachokifanya, siwezi kuendelea kudhalilishwa, siwezi kuendelea kuumizwa mitandaoni. Nimeacha sheria ichukue mkondo, nimewachia wanasheria. Wacha wanasheria watafanya kazi yao, mimi nakaa pembeni. Kwa hiyo naomba umma muelewe, sio kila mnacholetewa mnaanza kumwaccuse mtu kakifanya, mtu kakileta, mtu kafanya kile, hamjui. Saa ingine wengine sisi tunakuwa surprise kama nyinyi mnavyokuwa surprise. Hatujui. Siku hizi kuna kila jinsi ya kupata information. Mtu anaweza kupata information zozote anazozitaka. Anything. Asanteni.
So hivyo ndivyo ambavyo huyu Debora ambaye ni mwanamke wa Maulidi Kitenge ambaye anaishi Marekani ameweza kuzungumza. Naona bwana. Sasa hapa baada ya kuwa amezungumza hivyo, naona Maulidi Kitenge kafungia comment, lakini video hii pia Mange Kimambi kaweza kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram, na hapa huyu akaja tu akasema bado nawaza wanawake mnaotumia wanaume hadi milioni 106. Anasema mnawatoa wapi jamani? Mnatoa wapi nguvu kama hiyo? Mimi tu kijukuu cha Kichaga. Anasema hapa nipo kwamba hapa nilipo nguvu zimeniishia, nimelia hadi kwikwi kuona mwanamke mwenzangu anatuma pesa kama hizo kwa mwanaume. Huyu akaja akasema pia kwamba hiyo milio tu unayo. Anasema kwamba tafuta kwanza pesa. Yeye akaja akasema si huna na haujapata pesa, ndio maana unaona ni ajabu kuhonga. Yeye akaja akasema huna hela tulia, kwa sababu kwamba nyie mnaosema hivi ndo mnahonga wanaume hadi damu zikauke. Yeye akaja akasema ukiwa na pesa utaelewa kuhongwa kama kuhonga tu. Yeye akaja akasema tafuta pesa usijali mtu, kwamba usijaji mtu eti hana pesa. Bill Gates ni tajiri. Ana maana gani huyu?
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.